Oya oya, mambo vipi, mambo vipi? Najua kama huja subscribe kwa hii channel uta subscribe leo, kwa sababu leo nakuletea habari zinazoendelea hapo mjini Nairobi. Basi leo wasichana wote wa Nairobi au wadada wote wa Nairobi waliamua kutoka wakaenda street kudemonstrate vifo vinavyotokea kwa ajili ya wanaume kuua wasichana pale Nairobi. Na hii inatokana na kuwa wasichana wengi wamekuwa wakiuawa kwa huu muda tu kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza 2024 mpaka sasa wasichana 12 wameshauawa. Na kwangu mimi nasema RIP kwa wote waliokufa, na najua ni kwamba ni ngumu sana kwa familia zile ambazo wamepoteza watu wao, na itufunze, ni jambo la kujifunza, kwa sababu watu wasipojifunza kutokana na yanayotokea basi itakuwa ni mbaya sana, kwa sababu tutakuwa hatujifunzi. Na namaanisha nini kwa kujifunza? Jifunze kwamba unapotoka kwenu kwenda lodging au kwenda Airbnb, kwenda kwa hoteli, huo umeambia wazazi wako unaenda kupatana na nani na jina lake na ID yake. Na ni vizuri pia kwa serikali kama serikali ilete vitu ambavyo vitakuwa vinaleta uhalisia kwamba mtu akienda ku login au kwenda ku check in kwa hoteli lazima apeane information zake. Ushanielewa? Sababu haiwezi kawa kwamba watu wanaenda na check in kwa hoteli bila kuwa na information. Sasa pale matukio yanapotokea, incidents happens and then ilipotokea mnaweza kuulizia, kufuatia footage, kufanya hivi, kufanya vile. Kwa wenzetu wameendelea tayari, wanajua nini kinachoendelea. Ukifanya incidents yoyote inakuwa ni haraka kwa sababu kila kitu iko kwa system. Kama nikienda kucheck in mahali lazima nipeane ID yangu, lazima nipeane passport, lazima nipeane nini kinacho ni represent mimi kama mimi. Lakini kwetu Afrika inakuwa ni kwamba mtu anaweza akajitokeleza tu akasema mimi na check in na uka check in na mambo yakaendelea, lakini hiyo sio mzuri. Na kudos sana kwa wasichana wote waliojitokeza kusupport hii movement. Kuna Kabi wa Jesus na mke wake. Though Kabi wewe si mwanamke, ni mke wako tu, lakini sasa wewe lazima usupport, sababu kwa Biblia imeandikwa wife and husband shall become one. So hiyo kudos sana. Alafu pia kuna Madhenges, au kuna watu kina Wahu, kina Ivy, kina Queen, Posh the Queen. Watu ni wengi wamejitokeza na pia wamepatia watu content, sababu kuna watu pale walioko pale mitandaoni Kenya sasa hivi ni kuupload video baada ya nyingine juu ya yale yaliyokuwa yanaendelea, na hii imetrigger sana mambo mengi, kwa sababu hata ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii kama leo ukiangalia kinachoendelea Nairobi Saga, ukiangalia pale Nairobi News, utapata kwamba hiyo ndio video zinazosambazwa sana kwamba watu wameamua wafanye demonstration. Na Pastor Esther Passaris ambaye ni nani anaitwa ni anayekimbia, ambaye anasimamia pale Nairobi, ameambiwa kwamba pia wewe kama ambaye ni chairlady au ni mtu ambaye unasimamia Nairobi, haya vitu havitakiwi kutokea kwa sababu wewe ni nani? Wewe ndio unayesimamia. So ni vizuri pia kwa sababu lazima kila mtu ajitetee, lakini tusiongelee kwamba tu hayo ndio yanayotokea tu na hamna anaye yatolea macho. Toka na kuwa responsible kwa maisha yako. Everybody has to be responsible. Usipokuwa responsible, nani atakao kuwa responsible juu yako? Lazima wewe kama wewe lazima uwe responsible na ndio uweze kuendelea na ndio maisha yako yanaweza kawa zaidi ya ulipo. Hizi ni kati ya zile vlogs tu ambazo nitakuwa napiga hapa na pale kwa ajili ya kuleta interaction na watu ambao wanakuja new kwa page hii ya Zablon Loy Show. Na kama basi hujasubscribe, tafadhali usubscribe kwa sababu nitakapokuwa naleta video utakuwa wa kwanza kuziona, na Mwenyezi Mungu akubariki. Na kama ninavyojiintroduce hivi, naitwa Zablon Loy Show, and kama yeah, pray prayer because prayer changes things. Sisi ni wale ambao tumetoka kwa familia ambazo Mungu tu ndiye anajua, na hapa tulipofikia ni Mungu tu ndiye tunamshukuru. Na kama uamini hilo, kaangalie picha zetu za miaka 12 13 iliyopita na za sasa, au kaangalie nyumbani kwetu tulipotokea miaka 10 iliyopita na leo. Ni Mungu ndiye aliyetufikisha hapa tulipo. So if you don't believe in that, Please, I encourage you to believe that prayer changes things. May God bless you and have a great time. See you on the next video.